Mimi kwa jina ni Friday Adolf ya Chikwi almaarufu Dr. Kalulu, Dr. wa Yesu. Nilikuwa mgombea wa jimbo la Ilala kupitia chama makini cha ACT Wazalendo. Unajua, kila jambo mkilumbana kwa hoja linajenga kuliko kulumbana kwa vurugu. Kwa mfano, kuna ndugu zetu ambao kiongozi wao yuko jela, wale mimi siwalaumu ambavyo hawakushiriki, na yenyewe ni hatua mojawapo, ni mbinu ya kivita. Na sisi tulioshiriki hatuna haja ya mtu kutulaumu, na sisi tulitumia silaha yetu ya kushiriki, kwa sababu hakuna nchi au jeshi lolote ambalo liliwahi kushinda kwa kutumia silaha ya aina moja au mbinu ya aina moja. Kuna kitu kinaitwa uelewa. Ukijaliwa kuwa na uelewa, huwezi kumdefine mtu katika maamuzi yake. Labda nifafanue kwa nini tulishiriki. Mimi nitafafanua hivi: siasa ni vita ya maneno, na ikitumika vibaya inaweza ikazalisha vita vya kweli kabisa kama vilivyotumika tarehe 29. Kwa nini nasema hivyo? Bahati nzuri mimi nishawahi kupitia jeshi na sisemi ni wapi, na nilishaingia msituni, naelewa mbinu za kivita. Kuna wakati fulani adui akiwazidi nguvu huwa anatumika makomando, huwa wanatumika kwenda kwenye jeshi la adui, na pengine wakashirikiana kabisa kutushambulia sisi, lakini lengo huwa ni kujua mbinu wanayoitumia na silaha wanazozitumia. Kwa hiyo wale makomando wakishajua wakagundua, wanaleta signal kwetu na wanarudi kwa mbinu walivyojifunza, tunapambana na lile jeshi tunalishinda. Sasa kwa mtu mwingine, askari wa kawaida ambaye pengine, na bahati nzuri askari wanasoma, ambaye hajasomea anaweza akaona wale makomando wamesaliti nchi, kumbe ni mbinu moja wapo. Lakini pia sitaacha kusema hivi, sasa hivi teknolojia imepanda, haijali kuwa ni watu wengi. Hebu angalia kwenye kuruhusu vyama vingi, Mwalimu watu aliunda tume, watu waliunda tume wakazunguka, asilimia 25 wakakataa, asilimia 75 wakasema tuwe asilimia 75 wakakataa vyama vingi, asilimia 25 wakasema hapana, hatukubali, lakini tunataka vyama vingi, asilimia 25. Lakini kwa hekima, unajua uongozi sio usomi, uongozi ni hekima na hekima inatoka kwa Mungu. Nyerere akasema hawa 25 hawa asilimia 25 nao ni wengi. Kwa hiyo kabla hawajawa wengi wa kupingana na hao, ruhusuni ili waungane wa kitu kimoja. Na sasa vyama vingi vipo. Kwa hiyo hata kuwa na wabunge wachache kule wala hata sio hoja. Cha msingi ni maneno na pointi watakazokuwa wakizieleza pale. Watanzania hivi ni wasikivu, eh? Sio kama zamani. Sasa hivi tuna Gen Z ambao wakisikia neno wanalitanua mpaka miisho ya misingi ya dunia. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi uchache wetu. Na amri zile 10 nyingi zimesema usiue, usiibe, usifanye, usifanye, lakini kuna eneo amri ya nne Mungu amesema uikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hiyo na kila anayemcha Mungu inabidi aikumbuke hiyo siku. Sasa sisi tuna imani na Watanzania, tuna imani kwenye upinzani, hatuna imani kwa Watanzania, tuna imani, umenielewa vizuri? Tuna imani na Watanzania, tuna imani ya Tanzania kwamba Tanzania ni nchi huru, ni watu wachache tu wameunda chama chao ambacho wanataka kuharibu. Kwa hiyo sisi tunawakumbuka waliopata madhila, waliojeruhiwa, waliouawa kwa sababu ni wapambanaji, walikuwa katika kutetea nchi yao, japo wengi waliouawa ni wale ambao hawakushiriki hata maandamano, hawakwenda. Mimi